Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi llahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumeweza kukamilisha kwa utukufu wake na kwa uwezo wake nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kumalizia nusu iliyobaki tukiwa na afya njema, na wale ambao walitaraji na walitamani kumaliza lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazuilia kwa maradhi au wengine wametangulia mbele ya haki, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaomba awalipe kwa mujibu wa nia zao. Ndugu zangu wa Islam, siku ya leo ningeomba nitembee na kauli ya Sayyidina Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuiradhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu sahaba huyu mkubwa kabisa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar alipata kusema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa utukufu kwa Uislamu. Famahma btaghaina li'izzata fi ghairihi, vyovyote ambavyo vitatupelekea tutafute utukufu kinyume na Uislamu, adhallana Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Kwa muktadha maneno hayo ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ndiyo Uislamu umesimama hapo, na sisi natakana tuishi katika maneno hayo, nahnu qaumun, sisi ni watu ambao a'azzana Allahu bil Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa utukufu na heshima kwa kutupa Uislamu. Famahma btaghaina al'izzata, vyovyote vile tutakavyotafuta utukufu kivingine kinyume na Uislamu, basi adhallana Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Kwa nini nimetangulia kusema maneno haya? Nimetangulia kusema hayo kwa sababu leo hii ukiangalia katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, kwenye media mbalimbali, unakuta Waislamu wanatafuta promo au wanatafuta yani kuupaisha Uislamu kwa vitu vingine. Kwa mfano, ikionekana kuna mtu fulani maarufu ameingia kwenye Uislamu, basi watu wanafanya kuwa ni fahari kwa sababu fulani kaingia kwenye Uislamu. Kikitokea kitu ambacho kimefanywa kuendana na Uislamu, basi watu wanajifaharisha kwamba hicho kitu ndio kimesababisha Uislamu uwe hivi. Nasema la. Ikiwa kuna mtu yoyote awe na umaarufu wake wowote ameingia kwenye Uislamu, yeye ndio natakana ajifaharishe kwa kuwa Muislamu, sio Waislamu au Uislamu ujifaharishe kwa sababu yeye kaingia katika Uislamu. Naomba nieleweke hapa. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa izza, ametupa utukufu kwa kutupa Uislamu. Vyovyote vile ambavyo tutafuta utukufu nje ya Uislamu, adhallana Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Hiyo ni upande mmoja. Ama upande mwingine, ningechukua nukta ya pili. Tunashuhudia leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii watu ambao wanaonekana ni maarufu kutokana na mambo yao, aidha wanamuziki au wana michezo, wanasoma Qur'ani katika mitandao. Mbali na ukoseaji wa ahkam ambazo wengine hawajui kabisa kwamba anachokisoma ni nini, maadamu tu anaremba sauti, anafanyaje, anaona hapo amesoma sawa, na watu wanafurahi na kuona fulani kasoma kwa sababu ni mtu maarufu, amesoma Qur'ani, mwanamuziki. Upande wake wa pili wa maisha, ukiangalia mtu huyu hayupo katika maadili sahihi, hayupo sawa. Jukumu letu sisi sasa si kuona kwamba eti kwa sababu kasoma basi Uislamu umepata fahari kupitia yeye kwa sababu fulani naye kasoma Qur'ani. La. Almuhimu katika maneno haya nakusudia, inawezekana ukasema na kwa nini usimfikie ukamwambia? Inawezekana siwezi kumfikia, lakini meseji hii itamfikia au inaweza kumfikia mtu karibu na yeye.
Sijamkusudia mtu, nimekusudia watu mbalimbali ambao tumewashuhudia wakisoma Qur'ani, watu wasanii, wana michezo, lakini wanasoma Qur'ani hali ya kuwa bado wanaendelea na mambo yao yasiyofaa. Qur'ani haiwasaidii kitu. Lakini tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoleta Qur'ani, kaileta kwa lengo gani? Tuangalie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ningeomba nianze na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Sad aya nambari 29 katika surati Sad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Maneno mafupi haya katika aya 29 surati Sad. Allah anasema Qur'ani ni kitabu ambacho kwanza ni mubarakun, kitabu chenye baraka, kitabu chenye hadhi. Qur'ani ina baraka. Muislamu huna haja kutafuta baraka sehemu nyingine hali ya kuwa baraka unayo. Allah amekwisha kibariki kitabu chake. Kwa hiyo kwanza kitabu ambacho kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallam ni mubarakun, lakini akasema liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuyazingatia maneno yake, wapate kuzingatia zile aya zake. Kwa lengo la Qur'ani ni kuzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini. Je, wewe unayesoma Qur'ani unajua makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama unasoma Qur'ani hali ya kuwa haujui maana yake, hali ya kuwa huwezi kutafakari na kuzingatia maana yake, ni kazi bure. Lengo la Mwenyezi Mungu liyadabbaru, ili wapate kufanya mazingatio, ili wapate kutafakari aya zake. Haiwezekani wewe unafanya maasi, umezama katika maasi, unashawishi maasi, alafu unakuja kusoma Qur'ani mbele yetu tuamini kwamba eti wewe ni Muislamu. Utabaki na Uislamu wako kwa sababu hujatamka kufuru. Lakini hiyo Qur'ani kwanza ikubadilishe wewe, uitafakari zile aya. Kuna aya zinakugusa moja kwa moja kwa yale unayoyafanya. Hakikisha aya hizo unazijua. Ndio kuna umuhimu wa Uislamu kujua tunachokisoma. Wengi tunasoma Qur'ani lakini hatujui. Tafuta tafsiri hata ya Kiswahili, Abdullah Saleh Farsi au tafsiri zingine, soma alafu kaa tafakari maneno ya Allah kiundani. Utaona jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokubadilisha. Katika sura nyingine, surati Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'ani? Hivi hawaitafakari Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna kufuli zimefungwa. Kwa maana mtu ambaye anasoma Qur'ani kibubububu, kibubusa, hajui anachokisoma, ni kana kwamba moyo wake umefungwa kufuli. Na tunajua mantiki ya kufuli ni nini. Sehemu ikiwa imefungwa kufuli, kwa maana inamzuia mtu wa huku kwenda kule na wa kule kwenda huku. Kwa Qur'ani unakuwa umeizuia isiingie katika moyo wako, ibaki nje. Kwa maana yale mambo uliokuwa nayo ndani unakuwa umeizuia kwa sababu unasoma Qur'ani bila kuizingatia. Kuna aya za ambazo zinakukanya, hutaki kukanyika nazo kwa sababu huzijui. Kuna aya ambazo zinakupa mwongozo, kuna aya za ahkam, kuna aya za kila aina, aya za bishara, aya za maonyo. Kama unakuwa hujajua maana yake, Qur'ani haina faida na wewe. Katika sura nyingine, niende haraka haraka, katika Suratu Nisa aya 82, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii na kuitafakari Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, lau ingekuwa Qur'ani natoka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani yake kuna ikhtilafu nyingi. Lakini maadam Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe umeyasoma kwa kuyafahamu na kuyazingatia, hutokuta ikhtilafu ya aina yoyote. Na kama utakuta sehemu ukajichanganya, ujue Qur'ani haujaijua. Fasalu ahla dhikr, kwa hiyo uliza wenye kujua. Uliza wenye kujua ili wapate kufahamisha katika kuielewa na kuyaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika mwezi wa Qur'ani tunaumaliza hivyo. Tusome Qur'ani ndugu zangu kimazingatio. Tafuta tafsiri ya Qur'an, Kwa lugha unayoijua soma, alafu tafakari tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka nini? Anakufundisha nini? Anakuzingua nini? Alafu utaona muujiza wa Qur'ani, utaona baraka ilikuwa kwenye Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kurefusha sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuipate Lailatul Qadr, tena tukiwa katika ibada au tukiwa katika maombi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate neema hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupokelee funga zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupokelee ibada zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturehemu ya wazazi wetu, aturehemie ndugu zetu, na kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaondoe, na kila yule ambaye ana jambo lake basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokee. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.